Tumerejea, hii ni ChillnaSky, mgeni wangu ni Lil Ommy the MVP. Na hii ni Plus TV, bila shaka una enjoy na tuko pamoja bado.
You already know.
Mmepata pigo hivi karibuni. Sio msiba bali ni mtu muhimu kweli kwenye kikosi cha Wasafi kuondoka, Bwana Kitenge, Maulid Kitenge, mshambuliaji.
Kocha mchezaji. Yeah.
Imekuwa ni pigo la aina gani? Na nilipenda vibe yenu wote, mlimwaga vizuri kabisa.
Yeah. Nadhani imekaa more of kwenye upande wa management, lakini tunafahamu kitu ambacho brother Maulid Kitenge amekuwa akikifanya.
Okay.
Personally, nimekuwa nikikutana naye ofisini, kwanza ni furaha sana kuweza kufanya naye kazi.
Okay.
Brother amekuwa charming all the time. Brother amekuwa ni mtu wa vibes all the time.
Yeah.
Na brother amekuwa ni supportive kwa maana ya kwamba unajua kizazi sana mimi nilikuwa naiongea tu. Ushindi ni mwingi ni maneno ambayo nimekuwa nikiongea, lakini yeye alikuwa anayavaa kama maneno yake bana, kizazi sana bana. Ushindi ni mwingi. You know that vibe. Hiyo nadhani nitaimiss sana na nitaimiss kwa muda mrefu sana.
Yeah. Okay.
Always vibe. Lakini pia ukiangalia mchango wake kwenye tasnia ni mkubwa sana, kwa sababu kwa muda wa zaidi nadhani ya miaka 20 amekuwepo kwenye industry na amefanya mambo makubwa, na sio tu local, hata international tumeona akifanya kazi na mashirika makubwa ya sport. Amekuwa akienda kule anatangaza kwa lugha ya Kiswahili, kwa hiyo amekuwa ni balozi mzuri sana wa lugha ya Kiswahili, lakini pia kupromote michezo yetu ya hapa ndani na vitu vya namna hiyo. Heshima yake ni kubwa sana. Kwa hiyo personally nitamiss kwa ile vibe yake, nitamiss kwa hiyo kizazi sana, ushindi mwingi, vitu ambavyo wewe you know sometimes mtu anabidi kama asichukue kitu kwa sababu wewe labda ndio ulikianzisha, lakini hana hiyo noma and stuff like that.
Oh yeah.
Na nadhani ameeleza hata mwenyewe attempt amepata nadhani zilikuwa mbili and stuff like that. Nadhani lately amefanya interview na ameweza kuelezea mambo mengi ambayo yamemhusu. Kwa hiyo hii ambavyo imetokea sometimes inabidi itokee, kwa sababu unafahamu pia hizi media na zenyewe zinafanya biashara. Media zimekuwa zikiwa na hitaji watangazaji, na sometimes vitu vinakaa vinaongelewa. Labda mimi mwenyewe kuna media ambayo nilikuwepo mwanzo, nao niko media nyingine, and you never know, labda kunawezekana kukawa kuna media nyingine which I don't know. Mimi last time wakati nafanya hata interview na Blade, nadhani nilikwambia after Wasafi huko najiona labda kwenye Hard 97, labda hata kuwa nashirikiana nao vitu tofauti tofauti kwenye BBC One Extra, attending the Grammys hizo, BET and stuff like that. Kwa hiyo sometimes opportunities zinapokuja, mtu naye anaziangalia katika namna yake, katika namna ambavyo inabidi mnakubaliana, alafu mtu naye anaangalia kwamba demand yangu kwa sasa hivi ni hii na hiki hapa mimi nakipata hapa. Imekuwa more of biashara pia, kwa sababu mwanzoni wakati sisi tunaanza kufanya Sky, wewe unakumbuka unaenda kwenye media unalipwa 20,000, lakini ni passion.
Yeah.
Baadaye majukumu yanazidi kuwa mengi, unaona kumbe hii ndio kifanya kiendelea kikulipe. Kwa ndio maana unafanya vitu extra, unapata deals za influencer, utamani kufanya kitu kimoja tu. Na ukiangalia kwa trend hata wenzetu Kenya, watangazaji wanathaminiwa sana na wanalipwa hela ndefu sana. Kenya tu hapa.
Nishangaa mshahara wa Shaffie Weru milioni 18 si 19 kwa mwezi.
Unanielewa? Na kuna watu nasikia Kenya wanalipwa mpaka milioni 30.
Yes, kina Jeff Koinange hao na Maina Kageni.
Unanielewa? Unanielewa?
Yeah.
You already know. Na jamaa anafanya tu show yake moja and stuff like that. Kuna that guy alikuwaga Super Sport, nadhani unamfahamu, baadaye akafanya.
Yeye akawa na issue yake, anaitwa nani yule?
You already know.
Tamkumbuka tukiendelea.
Unaona, hawa ni watu ambao ni most ni watu ambao wamelipwa zaidi. So mtu naye anajaribu labda nao kuiangalia katika namna hiyo, kwa sababu mwanzoni ilianza ni kama passion, baadaye zinakuja offers mbalimbali na watu wakikujaribu wanakuja na offer nyingine, na sasa hivi offers zinatoka pia na vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo nadhani imekuwa katika namna ya kuweza kuangalia tu offers na kujaje na vitu vya namna hiyo. But then again, yeye pia hata kama ulivyosema ile kuagwa, kila mtu nadhani taarifa ilivyofika kwenye ofisi ilibidi kumwaga, kwa sababu ni brother ambaye amekuwepo akishirikiana na watu, akishow some love, amefanya kwa passion, lakini pia bado ana mchango mkubwa na bado ana nguvu mpaka leo hii. Kwa hiyo kama anaamua kurudi nyumbani na kuendelea na mishe zingine, sio vita. Unanielewa? Kama mtu anaamua kutokea mlangoni na atokei dirishani, sio vita. Hivi ni vitu vinatokea na hizi ni biashara. Leo hii huyu anaweza akawa yuko huku na kesho akawa yuko kwingine. Messi tumeona mpaka amelia juzi juzi hapa, ameagwa na Barcelona and stuff like that.
Yeah.
Nimeanza kusikia pia kuna madau mbalimbali anatajwa kwa ajili ya nani ya kumchukua and stuff like that. So mwisho wa siku zinakuwa ni more of biashara nao.
Okay.
Yeah.
Wewe hamna watu ambao wamekuja kukupa ofa kunyofoe Wasafi?
Lately inabidi watoke pale nilipo Wasafi afu wapande wapande wapande, but lately sijapata ofa yoyote.
Eh.
Yeah, na kwa namna ambavyo nadhani Wasafi wanani treat, nadhani ukiangalia kwa upande wa ofa au ukiangalia kwa mabadiliko yale ambayo mwanzo uliniuliza kuna mabadiliko gani, I think you can tell.
Kweli.
Ndio maana hata labda kuna vitu vingi hapa katikati pia nimeweza kuvifanya ndani ya muda mfupi kwenye career yangu na maisha yangu binafsi, vimetokana na hata hiyo ofa ambayo Wasafi nimekuwa nikiendelea nayo na zingine za pembeni za ziada.
Oh, sure.
So sijapata ofa yoyote, na kwa the way ambavyo una uhakika kile ambacho unakipata kwa Wasafi na ofa yenyewe, mzee wangu, ni mzigo mzito, mzigo ambao ukiingia hauna stress, vitu vinaisha na nini, unanielewa bana, wana wanakaa fresh na vitu vinaenda kizazi kabisa, ushindi ni mwingi, so inalipa.
Hatari. Eh, okay. Oh, yeah.
Lakini pia inatokana na ninachokifanya, kwa sababu kipindi cha The Switch ni moja kati ya kipindi ambacho kwa muda mrefu sana kimekuwa kikizalisha vizuri zaidi Wasafi.
Oh.
Ni moja kati ya kipindi ambacho kimekuwa kikiongoza, yes, cash cow ambayo imekuwa ikizalisha pesa ya kutosha.
Money maker. Okay.
Kwa hiyo kile ambacho labda unakipata pia kinatokana na ambacho nakizalisha.
Oh, nice. Mm.
Nao nilikwambia kuhusiana na Big Sunday, imekuwa ni product ya pili ambayo naifanya na imekuwa ikifanya vizuri na inazalisha. Kwa hiyo why not jamaa wasiweke mzigo mrefu kama huu hapo? Kwa hiyo so far not yet.
Oh, yeah. You're comfortable.
Unajua huwezi kusema uko comfortable kwa sababu ya, unajua, growth ni kitu ambacho nataka kukua kila siku.
Oh, okay.
So naweza nikuwa comfortable kwa maana ya mzigo, lakini siko comfortable kwa maana ya kurelax kwamba nao nifanye vile vile. Ndio maana nao unanikuta nafanya podcast, unakuta nafanya price tag, unakuta nafanya hiki, nafanya kile. So siwezi kuwa comfortable kwenye area yangu ya kutaka kufanya kile ambacho ninakipenda, which is utangazaji, which is kuitendea haki media.
Mm.
Siwezi kuwa comfortable then nikashindwa kuwapa content mashabiki.
Mm.
So hata kama kutakuwa kuna mkwanja mrefu kiasi gani, hautakiwi kunifanya mimi nika slow down au nikawa comfortable kwa sababu tu eti nalipwa. Kwa sababu of course mkwanja inabidi uwepo, lakini kitu cha kwanza pia inabidi kitu ninachokifanya kiweze kuwafikia watu.
Okay.
Na ndio maana nadhani hata mwanzo wakati na move kuja Wasafi, yale maongezi ya mwanzo mwanzo yalikuwa ni kwamba inabidi pia niwe na timu yangu ile ile. Ndio maana nikaondoka na timu yangu kwa sababu sikuangalia kile ninachokipata, niliangalia nini nakuja kukideliver. Kwa hiyo niliangalia mazingira rahisi ya mimi kuweza kufanya kazi ni kumove na timu yangu, producers wangu, co-host wangu, na sio kwa sababu ya kutaka labda sisi au vipi, kwa sababu ni rahisi mimi sasa hivi nikiongea na watu ambao tayari nishafanya nao kazi, na kwa sababu tulikuwa wote tuna perform pale, niliona itakuwa ni rahisi, na ndio maana The Switch haijatuchukua muda mrefu.
Mm.
The Switch within siku ya kwanza imebust, mwezi mmoja imebust. Sisi tunaanza kipindi already na sponsors wapo.
Oh, nice.
You feel me? So sikutaka ile process ya kuanza mazingira mapya. So comfortability yangu mimi ni pale ambapo kazi yangu itakuwa imeenda, na hapo ndipo ambapo nadhani sasa kinachoingia kina reflect na ninachokifanya. Sasa mimi napenda pia kujipima, ninachokipata nilikifanyia kazi. Kwa hiyo sitaki kuwa kwamba nipokee tu alafu nikijipima sioni nini ambacho sioni ile input yangu.
Mm.
Kwa maana saa 6 usiku utanikuta niko macho nafanya vitu, na mara nyingi napenda kufanya vitu usiku kwa sababu ndo muda ambao naona niko quiet and stuff like that. So nitakuwa comfortable pale ambapo vitu vyangu vitaenda. So maongezi yetu ya mwanzo ilikuwa pia nitakuwa comfortable kwenye area yangu, ili niwe comfortable basi mimi nadhani hata hii timu yangu tukiichukua nitakuwa more comfortable zaidi. Sijiangalii mimi, maybe pale ningetaka kuangalia mfuko wangu tu afu wanangu barida, lakini sasa je, nitaangalia mfuko alafu nitaanza kupata challenge ya kwanza kuongea na producers mpaka tuelewane, mpaka ajue mimi nikisema hivi namaanisha hivi, nikitaka hichi namaanisha hivi.
Oh, yeah.
Unajua inachukua muda kutengeneza team na kutengeneza hiyo chemistry. So you already know.
By the way, mtangazaji tulikuwa tunamzungumzia Robert Marawa, alikuwa Super Sport.
Yeah.
Tuongee kuhusiana na wewe kama influencer. Kitu ambacho unakifanya pengine kuliko mtangazaji yoyote wa redio. Yani nikiwa na hesabu makampuni ambayo yamekuendorse wewe kwa ajili ya kuwa influencer wao yako mangapi so far?
Mzee wangu mengi sana.
Eh?
Situkitaja hapa.
Mzee, nini hiki unakifanya? Mbona wengine hatupati?
Sasa list ni ndefu. Nadhani ni consistency.
Eh?
Nadhani ni consistency, yani kuendeleza kufanya kitu kile kile, kuendelea na trend ile ile ya kuwapa watu content.
Na kama uliwatambulisha watu wewe ni mtangazaji, basi page yako tuione wewe ni mtangazaji.
Okay.
Hauwezi kupata deals wewe ni mtangazaji and then again most of the times tunaona huko kwenye mahoteli una bowl vyakula vizuri nini and stuff like that, haushare hata clip moja unachokifanya ukiwa studio, hauoneshi hata mara moja labda ukiwa set and stuff like that. Kwa hiyo watu watakufata kulingana na who you are, we ni nani. Kwa hiyo brand zinatangaza kulingana na brand yako ulivyoiweka. Na hivi vitu havifanyiki bahati mbaya. Mtu anaweza kwambia mimi natengeneza brand, lakini brand yako haireflect na kinachoonekana pale. Ukiingia kwenye page ya Cristiano Ronaldo utaona kuna somehow some way anaweka mambo yake ya mpira, lakini kuna muda anaweza kaja akakupostia mrozi wake mbovu kuonyesha haya ni mafanikio yangu kutokana na mpira. Ukienda kwa Messi na wengine wengi hivyo hivyo. Ukienda kwa wasanii watakwambia bana, nipo studio tuna rekodi ngoma. Hiyo ndio inamtambulisha mtu kwamba nikitaka kuweka product itahusiana na sport, huyu ni mtu wa kumfuata. Nikitaka kuweka product inahusiana na muziki, huyu ni mtu wa kumfuata. Nikitaka kuweka product inahusiana na fashion, huyu ni mtu wa kumfuata. Nikitaka kuweka labda ya travel, sijui safari za nini, huyu ndio mtu wa kumfuata. Mtu kama Ose umeona sasa hivi anafanya, yani page yake tu yenyewe na maisha yake kisha transform hivyo. Kwa nini?
Kwenye travel, yeah.
Yeah, kwa nini asipate hizo deals? So nadhani hiyo trend, lakini kingine ni ku communicate. Unajua pia kuna namna ambavyo unapokuwa influencer unaongea vipi au unawasilisha vipi. Na kingine ambacho kimekuwa ni challenge sana kwa makampuni, watu sometimes wanapata hizi deals, sio kwamba hawapati hizi deals, nakutana nao kwenye vikao, lakini mtu anafanya ile kuangalia mfuko, pocket.
Oh.
Kwa hiyo hata muda wa kuposti anataka tena akumbushwe
Yeah. Vipi bro, muda hujaposti leo.
na analipo, huja posti leo. Au pia akiposti kwa sababu ya kuposti inabidi ya posti tu, lakini haina mashiko, haina ubunifu. Posti yake imekaa kwamba ni posti,
Haiko personalized. Haiko custom, yani yeah.
haiko kibiashara, haiweki hiyo brand. I personalize na wewe then i relate na hiyo brand, haishi kwamba poa tu twende nayo.
Haishi kwenye hiyo post. Yeah.
So hivyo ni vitu ambavyo vinakuwa challenge sana hata kwa makampuni kuona kwamba huyu mtu tukimpa jambo letu sisi halishiki. Kwa hiyo kwanza lishike jambo lako, waone wewe mwenyewe jambo lako unaweza kulishika, alafu tukimpa la kwetu pia na lenyewe alishike. Sasa wewe mwenyewe jambo lako hulishiki, tukikupa la kwetu utalishika? Ndio unakuta challenge kama hizo ambazo zinakuwa zinatokea. So mimi namshukuru Mungu, makampuni kwanza kuniamini. Nashukuru pia mafans navyo communicate na wenyewe wana react kwenye hiyo brand. Lakini kabla ya kufanya pia nafanya research, naangalia hii brand nikiiweka na mimi tunaendana, tunaweza tukafanya na vitu vya namna hiyo. Lakini pili, ninao uwezo wa kufanya kitu tofauti na ambavyo wengine wanafanya ili kiweze kuwafikia wale watu, lakini pia huyu mteja naye message yake iweze kufika. Alafu kingine, nitafanya vipi ili isiniharibie mimi kwenye page yangu na mambo yangu kwa namna yoyote ile. Kwa hiyo unakuta najaribu kuweka hiyo balance kwamba niendelee na mambo yangu kama kawaida, na ndio kitu ambacho wateja wanapenda. Fanya kama unachokifanya. Sisi tunahitaji utuweze kutuingiza kwenye njia yako, sisi tunataka tupitie wewe. Sasa unakuta wengine labda wanatoka kwenye hiyo line, lakini hiyo mimi imenibadilishia mambo mengi sana. Nadhani vitu vingi ambavyo nimeweza kuvimiliki au kuwa navyo na vingine ambavyo nimekuwa nikivifanya ni pamoja na hiyo, na kiukweli it pays off, inalipa sana. Kuta last time labda unapata deal kama ya $5,000, $6,000.
Wow.
Ni numbers ambazo sometimes unanielewa, namba ambazo sometimes uzielewi, yani na hiyo unakuta ni mwezi mmoja.
That's a lot. Oh.
You already know. So ukienda miezi mitatu hapo una vitu fulani na nini. So unaangalia vitu vingine ambavyo unaweza ukawa unavifanya. Kwa hiyo unaona kabisa ni biashara ambayo inalipa na kila mtu anaweza akapata hizo deals long as tu ukijua unafanyaje.
Okay. Money maker hapa ni ile page ya Instagram. Nataka nione thamani ya page yako. Ikitokea leo hii imeondoka, hauko nayo tena, like hasara utakaoipata ni kiasi gani?
Hasara ya kwanza ni kuwakosa watu wangu.
Yeah.
Hiyo ndio hasara ya kwanza. Unajua hivi pesa na vitu vingine vinakuja, lakini kuwakosa mashabiki zangu, kuwaambia kwamba leo nilikuwa niko na Sky, tumechill na leo tumefanya interview hii ambayo kuna vitu vingi vitakusaidia kama kijana, kama mtangazaji, kuielewa industry na kila kitu.
Wow.
Wale watu ndo mtaji. Lakini pili, wale watu watakosa vitu ambavyo mimi navishare kama mafunzo, kwa sababu mimi unajua ni kama picha ambayo wananiangalia kama mfano ambao vijana wengi wananicheki DM, wengine wanakata tamaa, wengine wanakosa njia, wengine wanakosa direction. Wale ambao huwa wananiandikia DM moja kwa moja kwamba bro mimi na hichi hichi hichi, wale wanawajibu. Unakuta sasa kuna mwingine anakuja DM, bro mambo vipi? Eh bana inakuaje MVP? Zile kiukweli wasizijibu kwa sababu naona sasa tuna chat sana badala ya kwenda kwenye mada sana. Lakini wale huwa wanakuja moja kwa moja, wale huwa nawaambia fanya hivi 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 hivi, nenda hivi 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 hivi, zile zinasaidia. Kwa hiyo wale watakosa vitu ambavyo mimi nadhani nikiwaambia wanafanya na vinawasaidia. So hasara kubwa ni vijana wengi ambao wananiamini, wananifuatilia, kuna vitu watavikosa. Hasara kubwa, industry itapoteza kitu ambacho kiko hai, sababu industry Bongo Flava nadhani imekuwa nikichangamsha sana, wasanii wengi wamekuwa wakinifuatilia na kutaka kujua kuna habari gani, kuna kitu gani kimetokea, mziki gani mpya umetokea, nini ambacho kinatokea. So industry pia yenyewe itapoteza kitu kikubwa sana. Na haya mambo pia hata wasanii wengine wananiambia, mzee, unajua sisi tunafahamu vitu kupitia wewe. Kwa hiyo ndo napata pale feedback bana, kumbe mimi nachokizungumza hichi kwenye page yangu au huyu aliongea hivi kwenye hichi, kumbe kinawafikia watu kwa namna hiyo. So zile feedback watazikosa, watazipoteza. Personally itaniathiri kwa sababu mashabiki zangu nakuwa nimewapoteza, lakini pia huo mkwanja ambao umekuwa ukija kwa deals za influencer and stuff like that. Lakini sasa mimi nadhani pia ni namna ambavyo pia inabidi uitumie page yako positive. Kuna wengine inabidi uende kwenye mtandao, usitukane, usigombane na watu, uwe positive. Kwa hiyo hivi vitu ambavyo nimekuwa nikivifanya pia watavikosa, na wakivikosa hasara haitakuwa kwangu tu, hasara itakuwa kwenye industry, hasara itakuwa kwa mashabiki, kwa vijana ambao na wenyewe wanataka waje wabadilishe maisha yao na ndoto zao. Kwa upande wangu zaidi ni wale mashabiki zangu ambao mimi ndo nawaangalia sana, kwa sababu wale ndo ambao wananifanya mimi na kuwa hapa, wale ndo ambao wana support ninachokifanya na hizo deals zingine ambazo zinatokana na influencer.
Okay. Nimependa sana ulivyoielezea. It's not about money hapa.
Yeah. It's not about money, man.
Very good. Swahili Radio Audiomack, podcast ambayo sio tu podcast mtu anajifanyia, ni kwamba Audiomack unashirikiana na Audiomack.
Yeah.
Nataka nijue imekujaje hii Swahili Radio.
Swahili Radio ni Audiomack walinicheki kutoka ofisi zao za Nigeria nadhani na Kenya, na walivyonicheki wakawa wanahitaji niwe nafanya nao podcast, lakini podcast hii iwe inaweza kuwapa nafasi wasanii wa Bongo Flava, wasanii wa nyumbani, ndio maana pia ni Swahili Radio, kwa sababu ya kupromote again mziki wetu.
Okay.
Na mimi nadhani wamenifuatilia kwenye trend yangu, wakaona huyu ndo mtu sahihi. Kwa nilivyopata hiyo deal, hiyo opportunity, nikaona hichi ni kitu kizuri, not only kwangu, hata kwa industry, kwa sababu mi natamani sana kufanya vitu vingi. Mi natamani nifanye YouTube, nifanye hizo podcast, nifanye radio, nifanye TV. Tuna saa 24 kwa siku. Nikikaa saa 3 tu the switch saa 8 mpaka saa 11 nafanya nini?
Muda mwingine unafanya nini?
Yani mi sidhani kama hiyo ina make sense kwangu na siwezi kuwa comfortable kwenye hiyo.
Yeah, sure.
Alafu mida mingine tupige story tu, mida mingine tuwaseme watu tu, mida mingine tu discuss nini yani.
Yeah.
Of course kuna muda utajadili mambo mengine, lakini mi natamani sana kufanya vitu vingi sana. Ndio maana unakuta sometimes na shoot at a price tag, kitu tu ambacho nazungumza. This time utaanza kuona nafanya labda vitu vingine tofauti watu watakuwa wanaviona. Kwa hiyo napenda kuwa busy, na ninavyopenda kuwa busy nasaidia industry, na hata mimi personally naendelea kukua zaidi kwenye brand yangu.
Okay.
Na ukiangalia hata wenzetu nje, mtu anafanya kituo hichi, anafanya pale, you already know.
Angalia mtu kama Nick Cannon ana show kama 7 hivi, different networks.
You already know. Yes man.
Yeah.
Kwa nini Bongo hivi vitu hatuvifanya? Yaani kwa nini uwe upo kwenye area moja? Kwa nini uwe upo kwenye eneo moja tu?
Yeah.
Sky hapa tuna ChillnaSky, Plus TV, na tunakuja kwenye issues zingine. Hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike. Lakini kwangu mimi sasa unakuta kwamba napenda kuwa busy. Kwa hiyo nadhani trend yangu ya jamaa walivyonifuatilia muda mrefu wakapenda the style ninayoifanya. Audiomack wakanicheki, wakanipa deal, wakanipa offer, and for me I was like okay, let's go. Tukaongea vile ambavyo tukaongea, tuka renegotiate, tuka plan. So idea nikawapa kwamba ili iende basi itakuwa hivi na hii itakuwa hivi.
Oh.
Ni watu ambao wanatamani kuona industry pia na yenyewe inakuwa. Unajua unaweza ukawa na watu ambao mnafanya nao kazi, yes, labda wanaweza kawa kuna kitu wanakifanya, lakini wanaweza wasikupe room ya kukusikiliza. Sababu wengine labda kuna uhuru wanaweza wakakunyima kwamba hapana, sisi tunafanya na wewe, basi hiki itabidi kiende kwa njia hii. Lakini wao ni watu ambao pia bana, wewe utafanya hivi. Kwa mimi nilivyoongea nao ni kwamba nyie mtakuwa mna host, mtakuwa labda mna support na vitu vya namna hiyo. Mimi ndo nitakuwa producer, kwa mimi ndo nitakuwa na vision, okay, wiki labda tufanye hivi, wiki tufanye na msanii huyu hivi hivi hivi. Kwa kuna that freedom, kuna huo uhuru ambao mimi ndo na uenjoy, kwa sababu najua Kwa sasa hivi tukienda na huyu labda na nafasi hii tutapata kile ambacho wao wanakitaka na mimi nakitaka. Kwa lengo kwanza ilikuwa ni kuileta Audiomack kwenye market ya Tanzania, ambayo hii haijakaa kwa ajili ya kuja kuangalia labda itani benefit mimi tu. Hii ina benefit hata wasanii na industry, kwa sababu kwenye Audiomack kuna monetization. Na monetization ya Audiomack ni free kama ambavyo zipo zingine ambazo unakuta sasa hizi zingine inabidi labda kuwe kuna process ndefu sana. Hapo unaenda unafungua tu account, unaweka ngoma zako kama ni msanii, unaweka nyimbo zako, then unazishare. Halafu zikiperform vizuri, zikaenda mpaka kwenye trending na zikawa zina stream nzuri, unalipwa. Na kwenye kulipwa kwako pia kwenye Audiomack, uzuri ni kwamba zile views zinazoenda pale zinakuwa counted hata na Billboard. Sasa leo hii kama wasanii wetu wana access ya nyimbo zao kufanya vizuri kwenye Audiomack, na Billboard ambayo tunaiamini ni chart mama ya dunia inatumia Audiomack kama source ya kuweza kuchukua kwamba hii ndio chart ambayo inaenda duniani. You never know, kesho na kesho kutwa msanii wetu akatajwa kwenye Billboard kwa sababu wimbo wake kauweka kwenye Audiomack. Kwa sababu Billboard kuna wakati walikuwa hawataki kudeal na mambo ya streams na vitu vya namna hiyo, lakini moja kati ya source na kwenye research zao wakagundua kwamba Audiomack ni moja kati ya platform ambayo tuna uwezo wa kutrigger tukafahamu kwamba huku kuna performance fulani. Wasanii kama kina Nicki Minaj, kina Chance the Rapper na wengine wengi waliiaminia Audiomack kwa Marekani, wakaweka album zao exclusive wakazizindua, na nadhani pia hiyo ikawa ni message hata kwa Billboard. Kwa hiyo ni platform kubwa sana ya kumfanya msanii akatoboa, kwa sababu pale anaenda kusikika nchi 54 za Afrika na dunia nzima. Sababu Audiomack 54 nchi za Afrika, I mean Afrika kote na dunia nzima. Alafu pia haulipii chochote kwenda kuweka content, na shabiki yako halipii chochote. Yaani shabiki yako ana download tu app ya Audiomack, anasikiliza and that's it. Lakini wewe kule unapata mkwanja. Na mkwanja wao jamaa, zile malipo yao ya stream ni mazuri makubwa, yani kipato chake ni kikubwa. Kwa hiyo kama ulikuwa unawaza budget ya kushoot video, unaweza kushangaa budget ya kushoot video inatokana na stream zako tu za Audiomack.
Oh, nice.
Kama ulikuwa unawaza sijui budget ya kuwa labda na main studio yako, home studio, unaweza kushangaa zile stream zako tu za Audiomack zikakupa home studio. Ukiachana na deals zingine za shows and stuff like that. Wasanii wengi wa Nigeria, sijui South Africa, Kenya, Uganda run watakujua pia kupitia Audiomack, kwa sababu pale ukiingia kwenye top songs wale wanakuona kwenye zile top songs, nyimbo ambazo zina perform better. Ukiingia kwenye trending wanakuona. So for me ni furaha sana kufanya kazi na Audiomack. Wao walinicheck hiyo deal, na mimi of course kwa sababu niko again na contract na Wasafi, nikaipresent kwenye management. Of course tukakaa na CEO pamoja na management yote, na ndio maana unaona hata kwenye uzinduzi wakaenda wakabless, kwa sababu again lazima industry ikue na lazima mtu ukue. For me nahitaji pia kufanya vitu vingi zaidi. Hapa nimekwambia nadhani labda kama nikifanya kitu na BBC One Extra, hata nikiwa na report kutoka Tanzania, that's what I'm thinking of.
Yeah.
Sababu nadhani kuna kitu mimi pale naweza nikakifanya.
Oh, nice.
Hanan 7 weekly, kila wiki Lil Ommy anasikika Marekani, Hanan 7 ndio vitu ambavyo I'm passionate about. Siku hizi mzee tuna vitu vingi, unaweza ka record show kaituma na vitu vikaenda kama uko live pale.
Kama uko kule kule, easy kabisa.
Yeah. Kwa hii inakuwa inaongeza kwanza njia ya kuweza kupromote mziki wetu. Mimi nikienda BBC One Extra nikaenda na wasanii wangu wa Bongo Flava kama 200 tumebasti wote. Nikiingia Hanan 7 naweza nika introduce sound ya Bongo Flava, nika introduce rappers, nika introduce kwa sababu ndo ndaielewa hiyo kwa uzuri, itaenda huko mbali. Na media zina nguvu sana mzee wangu. Yaani media zina nguvu mno. Kwa hiyo ukiangalia ile performance tu ya jinsi ambavyo tumeanza kwenye podcast, sababu kuna vitu ambavyo lazima mviongee na wasanii wawajue. So yes, utaweka mziki kwenye Audiomack, lakini watu wanataka wakujue zaidi.
Yes.
Watu wanataka wakufahamu zaidi. Wanakujua vipi? Kwenye podcast. Unaelezea maisha yako, plan zako na kila kitu. Na I think huu ni mwanzo mzuri na bado kuna vitu vingi vingine vikubwa vinakuja. Kwa hiyo ni nafasi ya kipekee sana Audiomack kuniamini. Na mwanzo tulikuwa tuko kwenye makubaliano ya miezi 3, but right now nadhani tuna plan ya kutaka kuextend maybe miezi 6, kwa sababu wamevutiwa sana na performance ya hii miezi 3 ya mwanzo.
Oh.
Kwa hiyo kutokea pale management ika bless nini kizazi kabisa, na it's clear kwa sababu again mtu kwa mfano kama Diamond mwenyewe anaelewa jinsi ambavyo digital inafanya kazi na inavyomlipa. Kwa hiyo kama mtu wa Wasafi anakuwa ndio mtangazaji pekee, again sifa ni ya Wasafi, sababu hajatafutwa mtangazaji mwingine yeyote, Lil Ommy wa Wasafi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ni credit pia kwa Wasafi.
Hakuna namna yoyote ile ambavyo hiyo credit inaweza ikaondoka. So nadhani ni kitu kizuri sana, na hii iwe njia ya kumwambia kijana yoyote yule, ukiwa na malengo, ukiwa na ndoto, kila kitu kinawezekana. Cha msingi ni kujiamini. Hivi vitu mimi vya podcast na nini, Sky unafahamu tumeweza kuongea toka 2016, lakini inakuja ku happen 2021, na ni watu ambao wao wenyewe ndo wamenifikiria.
Ah, muda mrefu sana. Yeah. We were ready muda mrefu sana. Yeah.
Mimi nilichokifanya nikaongezea ubunifu wangu, nikaongezea kwamba hii tutaifanya hivi, tutaweka hivi. The rest mimi nimedeal kwenye swala la production. Wao wamekuja kwamba tuwe na podcast Swahili Radio ambayo itakuwa inatupa content from that side. How do we do it? Tunakuachia wewe.
Oh yeah.
Kwa sasa tunaifanyaje? Ndio mimi nikaja na yale madude pale nini, nimechapa migazeti ile, nimechapa ule mpipa pale, nimechapa midude mingine kibao, tunafanya weekly kila Jumatatu inaenda na watu wameipenda sana.
Okay. Well, mimi na Lil Ommy kuna mengi sana ya kuongea. Tujagusa kabisa kuhusu industry. I think tutatafuta siku nyingine tena kwa ajili hiyo kuweza kupata pia maoni yake kuhusiana na mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwenye burudani. Lakini leo ilikuwa ni vyema sana kufahamu anayoyafanya na kuongelea mafanikio haya ambayo ni mengi, japo yeye kwa vision yake ni kama tone kwenye ndoo, kwa sababu najua vision yako ni kubwa sana na iko clear kabisa, unajua tatua hapa.
You already know.
So all the best mzee.
Most definitely. Kizazi sana.
Endelea kutu inspire speed yako. Mtu akikufuatilia wewe kama ana uvivu wowote, lazima uvivu uondoke, kwa sababu da huyu jamaa mbona anaamsha hivi na ratiba yako ilivyo, muda wa kulala si unalala masaa mangapi?
Vijana wengi wameshakimbia kimbia.
Oh yeah. So keep inspiring us na kila laheri mzee kwenye.
You already know. Appreciate that.
Yeah man.
Na by the way pia hongera mzee wangu, unaendelea kukimbiza fresh, ChillnaSky inafanya vizuri sana.
Thank you man.
Na nadhani hii ina manufaa hata pia tu sio kwa ajili ya industry, lakini hata kwa vijana kule, kuwa inspire, kuwapa njia.
Yeah.
Vijana wengi wanakata tamaa, na popote pale ambapo upo, amini kwenye uwezo wako, amini kwenye kipaji chako, lakini pia sali sana, heshimu mkubwa, mdogo. Pia usichukulie mtu poa. You never know nani anakuambia nini na hujui faida yake kesho itakuwa nini. Na kingine ni kwamba izingatie sana ile nia ambayo ulikuwa nayo toka mwanzo, kwa sababu wengi wanakuja kwenye industry au kwenye game, wakifika katikati wanahama, wanatoka kwenye reli, hype inakuwa kubwa, especially pesa ikiingia, umaarufu ukiingia.
Yeah.
So pesa na umaarufu visikutoe kwenye reli yako ile ya mwanzo ambayo ilikuleta. So jua kwa nini uliamua kuingia kwenye hicho kitu. Hivi vingine vyo ni matokeo tu. So usiwe chizi, usiwe juha kwa sababu now you are fame. Usiwe chizi, usiwe juha kwa sababu now you got money. Rudi kwenye ile reli yako, ile line yako, ulitaka kuwa nani na unataka kufanya nini. Na kila mtu anaweza akatoboa kwa namna yoyote ile, long as tu ukiweka heshima, ukimwamini Mungu na ukijituma. Hakuna shortcut.
Hakuna shortcut. Ujumbe mzuri sana kwako wewe kijana ambaye Lil Ommy anakuinspire, na hii inaenda general, sio kwa watangazaji peke yake. Kila mmoja akiwa na passion na kila anachokifanya, bila shaka atafanikiwa sana. Lil Ommy, all the best, na asante mzee kwa ratiba yako ngumu kusqueeze mpaka kuja kukaa na mimi hapa, au sio mzee?
Anytime mzee wangu. Anytime man, kizazi sana.
Tuendelee kupush kama kawaida.
Most definitely.
Yeah. Asante pia wewe ambaye umekuwa nasi hapa kwenye ChillnaSky. Mimi naitwa Frederick Bundala. And next time tena hapa nitakuwa na nani? Bila shaka mgeni ajaye vile vile atakuinspire. So endelea kutufuatilia na kila laheri katika kila unachokifanya. Kwa heri.